Ambacho unatakiwa kufanya ni kufungua milango. Unapofungua milango kwa ajili ya kitu sahihi kwenye maisha, hiyo ndo jambo pekee litakufanya uwe wa thamani sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano, cha nne, jipende kupitiliza. Unapojipenda kupitiliza, umefungua milango ya kupendwa kupitiliza. Cha sita, usiendelee kujuta. Unapojuta unaumiza moyo wako. Unapoumiza moyo wako, unakaribisha magonjwa makubwa sana kwenye maisha yako. Cha saba, mpe Mungu moyo wako. Lazima ujiulize maswali. Moyo wako wewe, maisha yako yote umempa nani? Ukimpa mwanadamu atauchezea, mwisho wa mwisho ataupiga teke twi kama mpira urushe huko. Mungu atautunza na atauthamini. Cha nane, fanya naishi ndoto yako. Una mambo mengi ya kufanya. Hujaja hapa duniani kwa mapenzi tu. Lazima hicho kitu ukielewe. Wewe mapenzi ni sabupati. Ndio maana Adam, mission ya kuja hapa haikuwa mapenzi, ilikuwa ni kutimiza kusudi la Mungu. Lakini baadaye akasema, nikaona haifai uishi peke yako, basi tukupe msaidizi. Msaidizi sio maisha yako. Kwa hiyo mapenzi unapoyabeba kama kitu complete kwenye maisha yako, umepoteza kila kitu.